Vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika aina tofauti tofauti. Wapo ambao wamejaliwa pesa, wamejaliwa mali, wapo waliojaliwa elimu, wapo waliojaliwa vipaji tofauti tofauti. Kwa hivyo namna ya Mwenyezi Mungu alivyotuweka hivi alikuwa na maana. Maana yake tunatofautiana tofauti tofauti. Kila ambaye ana kipaji fulani, ana uwezo fulani, basi asaidie kwa kiwango chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwa na maana kwamba sisi tumejaliwa elimu japokuwa ni chache, lakini hiyo elimu pia haiwezi kupatikana pasina ya kupatikana mali. Tuko katika wakati mgumu, mashuleni tunabanwa, watoto wanarudi katika muda ambao si muda mrefu. Kwa hivyo kiasi ambacho akitoka kule, mwingine anarudi saa 11, mwingine saa 12, hawezi kufika madrasa, bali atakuta ule muda tayari wenzake washasoma. Kwa hivyo kwa eneo hili hapana madrasa karibu, si upande huu wala si upande huu wala upande huu, hakuna madrasa karibu.
Watu wajitokeze kuhakikisha kujenga madrasa kwa wingi katika eneo letu hili la Kibwegere au katika hususan mtaa huu ni mkubwa. Ukitizama katika eneo hili msikiti hatuna, na madrasa pia ndio hii ina nafasi kubwa sana kwa kiasi kwamba madrasa ni moja tu katika eneo letu ambapo kuna waumini wengi sana.
Jukumu letu kubwa kupitia kamera ya Khidma TV katika kipindi hiki cha location za kheri ni kuwaonyesha sehemu gani ambayo wewe hujapafikia, lakini kunahitajika nguvu ya Waislamu ili jambo liweze kukamilika. Tumetoka katika darasa moja ambalo wanafunzi wamerundikana, waume kwa wanawake, ambao wanapata elimu ya dini ya Kiislamu jioni pale ambapo wanakuwa wametoka mashuleni.
Wito, tunahitaji viongozi wa serikali na wale ambao wana uwezo waweze kujitokeza katika kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kina mama kusimama leo hii kuanzisha madrasa, leo hii kafikia hatua hii ya watoto kujaa kiasi kile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale ulipo, karibu sana katika location za kheri. Na leo hii kwa mara nyingine tena tumebahatika kutembelea wilaya ya Ubungo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tupo maeneo ya Kibamba, lakini wenyeji watatujuza zaidi hapa tulipo ni sehemu gani na location ya kheri ya leo itakuhitaji nini wewe ambao unatutizama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa ni mdau wa kuhakikisha hili location inafanikiwa kwa 100% insha Allah. Niko na mwenyeji ambaye atatujuza zaidi hapa tulipo ni sehemu gani, na sisi kama Khidma jukumu letu ni moja tu, kukuonyesha kila ambacho kiko sehemu hii na kinahitajika. Wewe mdau ambaye uko hapo unatutizama, sisi kupitia kamera ya Khidma TV tunakuonyesha, na litabakia jukumu lako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba location ya kheri hauiachi patupu. Tuko na mwenyeji wetu ambaye ni mwalimu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mwalimu?
Namshukuru Mungu, sijui namshukuru Mungu salama kabisa.
Kwema? Alhamdulillah.
Karibuni.
Bwana, asante sana. Hapa tulipo ni wapi mwalimu? Sababu wewe ni mwenyeji wetu.
Hapa tulipo ni Kibamba Kibwegere, mtaa wa Jamhuri.
Mtaa wa Jamhuri.
Naam.
Bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania senyewe mkamua mtaa mzima uitwe Jamhuri
Tukaufanya ni mtaa wa Jamhuri, Kibamba Kibwegere.
wa Jamhuri. Kibamba Kibwegere. Masha Allah. Karibu sana. Tujuze unaitwa nani mwalimu, na hapa tulipo wewe nafasi yako ni ipi, tukielekea sehemu ambayo tutajua zaidi mengi. Karibu.
Kwa majina naitwa Abshir Ibn Mustafa Ibn Muhammad Ibn Kijumbe.
Masha Allah.
Mimi ni mwalimu wa eneo hili na nipo kwa ajili ya kusimamia dini. Tupo tunawasimamia watoto katika eneo hili, na hapa tulipo tupo pamoja na wanafunzi wako ndani hapa ambao wanaendelea kusoma.
Masha Allah. Kusoma. Masha Allah. Madrasa inaitwaje? Kituo kinaitwaje?
Madarasa hii inaitwa Madrasatul Qadiria Baladul Amin.
Baladul Amin, mji wa amani.
Baladul Amin. Naam.
Mashallah. Umesema tuko sehemu ambayo watoto wanasoma.
Naam.
Mbona mazingira ambayo nayaona mimi ni kama vile tupo katika nyumba ambayo bado haijakamilika.
Ndiyo, ulichokiona ni sahihi, kwa maana hapa tulipo watoto wanasoma, lakini sehemu hii tulipewa kwa muda ambapo watoto wapate kujisomea, lakini haikuwa rasmi kwa ajili ya watoto kusoma kwa sababu hii ni nyumba ya mtu. Tulipewa kwa muda, na hivi punde inawezekana nyumba hii inahitajika kwa kuwa mtu mwenyewe anahitaji nyumba kama hiyo.
Mashaallah.
Kwa hivyo bado tuna mahitaji makubwa kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu.
Asante. Hebu twende tukaone sehemu ambayo wanafunzi wanasoma kwa hivi sasa, na pengine utatujuza ni kipi ambacho zaidi kupitia location za Kheri wadau wakifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na sehemu nzuri zaidi ya kusoma.
Naam. So,
Mtazamaji, tunaingia sehemu ambayo wanafunzi wanasoma ili tuweze kuyafahamu mengi zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo? Wazima kabisa? Mimi mnanijua? Huyu? Hamumjui. Naitwa Sheikh nani? Mashaallah. Na mwalimu, hili ndio darasa.
Hili sio darasa, ni sehemu ambayo tumepewa kwa ajili ya kusomea na si sehemu rasmi kwa ajili ya wanafunzi kusoma, kwa sababu ilitokea tukio na uhitaji wa kusoma na wanafunzi wanahitaji kusoma, ikawa tumepewa sehemu hii tusome kwa muda, na hivyo nyumba hii inahitajika kwa mwenyewe.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo tuna uhitaji wa kupata madarasa ambayo inaweza kuwasaidia watoto ambapo watapata sehemu ya kujisomea.
Mtazamaji, kupitia Khidma TV leo katika location za Kheri tumekuleta katika Almadrasatu Alqadiria Baladul Amin inayopatikana Kibwegele Kibamba jijini Dar es Salaam, mtaa wa Jamhuri.
Al-Qadiriyatu Baladul Amin, Dar es Salaam.
Kwa maelezo ya Ustadh Abshiri hapa ambaye ndio mwalimu wa wanafunzi hawa, na hata sisi Khidma TV tumefika hapa na tumejionea. Hiki ni chumba kimoja na wako wanafunzi hawa wanasoma, lakini chumba hiki sio darasa bali ni nyumba, ina vyumba kadhaa, lakini miongoni mwa vyumba vya nyumba hii bila shaka kwa sababu bado haijakamilika na pengine ikawekwa bati ya haraka ili watoto hao wapate kusoma wakati ambao ikiandaliwa ama ikitarajiwa madrasa rasmi ije kupatikana. Watoto hao wako jumla idadi yao ngapi?
Watoto wako 58.
58.
Naam.
Oh, mashallah. Na wote wanajisomea katika
Wanajisomea katika eneo hili hili. Tunatumia vyumba hichi hapa na cha pili, na wamama wanatumia chumba cha tatu.
cha pili, cha tatu.
Naam.
Hii ni nyumba ya mtu.
Nyumba ya mtu
Haya, ustadhi, wanafunzi hawa wako katika chumba kimoja kama hivi, na kama unavyosema wakati mwingine wanatumia vyumba vya jirani, lakini kikubwa zaidi hii ni nyumba, sio madarasa.
ni nyumba. Naam.
Madrasatu Al-Qadiria Baladul Amini, kupitia location za Kheri, mdau ambaye anatizama pale aelewe nini kupitia location za Kheri na ni kipi ambacho mmekipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama ulivyosema sehemu hii ni nyumba ya mtu, manake muda wote akihitajia hatutoweza kusema labda tukamshtumu kwa namna yote.
Naam. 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 Naam.
Hapana, mmepewa kwa muda na lazima na nyinyi mjiongeze.
Sasa
Mna mpango gani kwa ajili ya kuhakikisha mnapata sehemu ya kudumu?
mpango tuliokuwa nao kwa siku mbili zilizobakia hapa mbele, tulikuwa na mpango wa kufanya hafla kwa maonesho ya watoto, ambapo ndo tulijipanga kwa ajili ya kuwaita ndugu zetu ambao wanapenda kuisaidia dini waje waweze kutusaidia tufanye harambee kwa ajili ya kujenga madarasa ili watoto waweze kusoma katika hali ya amani.
Naam.
Hiko ndicho ambacho tumekiandaa kwa muda huu.
Mashallah. Je, eneo la kujengea madrasa lipo?
Alhamdulillah, eneo tulipewa na mzee wetu, eneo lipo, lakini kinachohitajika kikubwa ni kupatikana vitu ambavyo vitawezesha kujenga darasa hilo. Eneo lipo.
Shukrani. Unaweza ukatupeleka kwenye hilo eneo tukaliona?
Naam, ndio naweza kuwapeleka tukaweza kuliona eneo hilo ambalo tumepewa.
Sawa. Lakini kabla hatujaelekea huko, watoto wa mjambo? Mtajisikiaje siku moja mkipata madarasa mazuri ya kusomea? Kweli? Nani ataruka sarakasi kwenye madrasa? Yuko wapi?
Yule mtundu mtundu nionyesheni. Mtajisikia vizuri sana siku moja mkipata madrasa. Insha Allah. Sasa itabidi baadaye mfanye dua ili Mungu kupitia kamera za Khidma TV ajalie wapatikane wadau wa kuwajengea madrasa, sawa?
Naam.
Insha Allah. Mwalimu, ni kuombe mwanafunzi mmoja atusomee hata Suratul Fatiha, alafu baada ya hapo ukatuonyeshe sehemu ambayo umesema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkipata namna yoyote ya kuwezeshwa, na tutajua huko mbele nini zaidi ambacho mnakihitajia ili wanafunzi hawa watoke katika hali ya chumba hiki ambacho mmeazimwa kwa muda ama mmepewa kukitumia kwa muda, kwa sababu ni nyumba ya mtu, na mpate madarasa kwa ajili ya kusomea.
Naam.
Nani ambaye atusomea? Yule pale.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahu Akbar. Na mtazamaji wa Khidma TV, tupo ndani ya Almadrasatu Alqadiria Baladul Amin ambayo ipo Kibwegele ndani ya wilaya ya Ubungo, Kibamba.
Baladul Amin. Naam. Naam.
Ambacho kimetuleta hapa ni kipindi cha location za kheri. Sisi lengo letu ni kukuonyesha wewe kwamba kuna kheri sehemu inaendelea, lakini bado hujaweza kuiona. Mwalimu umetuambia kwa kumkumbusha yule ambaye anatutizama ni kwamba hawa ni wanafunzi, idadi yao ni kubwa, lakini wanatumia chumba hiki ama na baadhi ya vyumba ambavyo mmeweza kupewa kwa muda, ikiwa chumba hiki ni nyumba ya mtu ambaye yupo katika ujenzi, pengine kakwama tu, lakini baada ya muda akihitajia na pengine imefika muda wa kuhitajia, kwa hiyo lazima apatikane madrasa.
Naam. Naam. Ndiyo. Sasa
Tumekuuliza kwamba mko na utayari kiasi gani, mmetuambia kuna eneo tayari kwa ajili ya kujengwa madrasa. Hebu tuelekee katika ile eneo tuonyeshe, lakini baadaye pia uweze kutuonyesha ni kwa namna gani tathmini ya ama nini ambacho kinahitajika hasa zaidi kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo inshallah. Mwalimu, eneo liko wapi? Na mtazamaji, kama unavyoona nyumba ambayo tumetoka kwenye kile chumba kimoja ni humu ndani, na kama unavyoangalia hii ni nyumba ya mtu, lakini walillahi alhamdu, mwenye nyumba hii alivyoona kuna watoto wanasoma dini na hawana eneo la kusoma, ikabidi ajitolee baadhi ya vyumba katika eneo nyumba hii ambayo bado haijakamilika ili waweze kuisoma dini yao.
eneo lipo. Naam.
Lakini kama ilivyo ada, kwa sababu huyu ana mpango kuifanya nyumba ya kuishi na sio madrasa, kwa maana yake kuna eneo ambalo lipo.
Naam.
Je, eneo hili ndo mtu huyu katoa ama eneo ni tofauti? Sababu ulitujuza pale awali kwamba eneo tayari lipo.
Eneo ni tofauti kwa kuwa aliyotoa ni mtu mwingine na huyu mwenye nyumba ni mtu mwingine.
Ni mtu mwingine, mashallah, lakini wote ni watu wa kheri, maana yake mpaka sasa hivi wanafunzi wanasoma, amlipishwi kodi, maana yake ni jambo kubwa.
Naam. Na wote ni watu wa kheri, maana kusaidia. Naam.
Ulituambia kuna eneo, mtazamaji angependa kufahamu ni lipi?
Naam. Eneo lenyewe ndo hili ambalo liko mbele yetu hapa. Naliona, nadhani kuanzia hapa hivi tumepewa eneo hili kuanzia hapa kwenda juu mpaka hii sehemu ambapo wanajengwa msikiti hapo mbele.
Kwa maana yake kuanzia hapa tuliposimama kwenda hivi ndio sehemu ambayo
Naam. Naam. Panahitajika kujengwa hiyo madrasa.
kujengwa madrasa.
Naam.
Mtazamaji, niko na Ustadh Abushiri katika location za kheri. Sisi jukumu letu kubwa kupitia kamera ya Khidma TV katika kipindi hiki cha location za kheri ni kuwaonyesha sehemu gani ambayo Wewe hujapafikia, lakini kunahitajika nguvu ya Waislamu ili jambo liweze kukamilika. Tumetoka katika darasa moja ambalo wanafunzi wamerundikana, waume kwa wanawake, ambao wanapata elimu ya dini ya Kiislamu jioni pale ambapo wanakuwa wametoka mashuleni. Eneo hilo ambalo wanapatia elimu kwa maelezo ya Ustadh Abshir, ni nyumba ya mtu ambayo muda wote anaweza akahitaji, lakini pale ambapo itatokea na uhitaji, na umetuambia muda wote kuanzia hivi sasa atapahitajia.
Inahitajika. Naam.
Tukamuuliza nini mipango sasa ya Almadrasatu Alkadiria. Je, akihitajia ndo madrasa itakuwa imekufa hapo hapo? Akatuambia kuna mipango ambayo ameipanga kwa ajili ya ujenzi wa madrasa ambayo eneo ni hili.
Naam.
Je, ni vitu gani ambavyo vinahitajika sasa kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi unakamilika?
Nadhani vitu vinavyohitajika ni vingi. Ujenzi kama ujenzi unafahamika, inahitajika matofali, inahitajika bao, inahitajika sementi. Ni vitu vingi ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweza kulisimamisha jengo hili, lakini walillahi alhamd tuliweza kuviorodhesha vitu hivi kwa kupitia fundi alituelekeza kwa mujibu wa vyumba tunavyovikusudia, na ikabainika kuwa tunahitajika tupate milioni 15 kwa ajili ya kukamilika madarasa mawili pamoja na ofisi ya mwalimu.
No. Mwalimu. Manake ramani tayari mshaichora na namna ambavyo madarasa yatakuwa.
Naam, ndio.
Milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa madrasa vyumba vya madrasa viwili
5. Vyumba viwili, cha wanawake na cha wanaume.
na wanaume.
Naam.
Mashallah. Mtazamaji, je, pengine mtu anaweza angependa kufahamu kwamba unajua kila jambo sasa hivi mjini kule imekuwa ukitoka hapo pale kuna madrasa, ukizunguka nyuma ya nyumba kuna madrasa.
Naam. Naam. Naam.
Eneo hili la ulituambia linaitwaje?
Kibwegere, mtaa wa Jamhuri.
Kibwegere, mtaa wa Jamhuri, Kibamba huko.
Naam.
Eneo hili
Naam.
kutoka hapa tulipo mpaka sehemu nyingine ya kuna inapopatikana madrasa pengine kuna umbali gani pengine?
Naam. Pana umbali kiasi ambacho mtoto inakuwa ni uzito, maanake kama mfano tutapozingatia wakati sasa sisi tuko katika wakati mgumu, mashuleni tunabanwa, watoto wanarudi katika muda ambao si muda mrefu. Kwa hivyo kiasi ambacho akitoka kule, mwingine anarudi saa 11, mwingine saa 12, hawezi kufika madarasa, bali atakuta ule muda tayari wenzake washasoma. Kwa hivyo kwa eneo hili hapana madarasa karibu, si upande huu wala si upande huu wala upande huu. Hakuna madarasa karibu, bali madarasa ziko mbali kabisa. Zipo lakini ziko na umbali sana.
Mbali sana. Sawa. Kwa vijana ambao wanasoma hivi sasa, maendeleo yao yapoje na wazazi wao uchangamfu wao upoje katika kusoma elimu ya dini?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, pamoja na kuwa mimi na muda kidogo kama mwaka na zaidi, nimekuta changamoto nyingi, na changamoto hizi nikiendelea kukumbana nazo alhamdulillah, kwa sababu ni jambo la kheri, basi naendelea kuvumilia. Lakini niliowakuta wengi wakilisimamia jambo hili ni akina mama, na mpaka sasa kamati iliyokuwa kuu ni ya akina mama, lakini tulijitahidi kuwashawishi na wazazi wa kiume ambapo wataweza kutusaidia kwa sababu wanakuwa nao na majukumu mengi.
Naam.
Tulipata kamati pia ya wababa ambao pia ndio tunatarajia iendelee kusimamia jambo kama hili.
Mashallah. Hawa akina mama bila shaka tunaweza tukaongea nao na wao tukawapatia wakatupatia neno.
Naam. Naam, ndio.
Basi kwa ridhaa yako mwalimu, baadaye tutaweza kupata neno lao. Kikubwa zaidi ambacho anayetutizama kupitia location za Kheri afahamu kuhusu Almadrasatu Alkadiria ambayo kwa jina lipo lakini kwa majengo ndio hakuna.
Naam. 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 Haya.
Akifahamu ni kipi ambacho mnakihitajia haswa, yani endapo mtu atahamasika kwa 100% na akajitoa kuja kuhakikisha kwamba kila ambacho mnakitarajia kikamilishe, ni kipi ambacho yule anayotizama hivi sasa aelewe anaweza akakikamilisha mpaka madrasa ikawepo na majengo.
Katika vinavyohitajika ni kupatikana matofali, sementi na gharama ambazo zitatumika katika kujenga vitu hivyo, Na mabati pia yatahitajika kwa ajili ya kuwezeka madarasa hiyo.
Naam. Naam. Ambayo umesema mpaka kukamilika kwake kwa vyumba viwili na ofisi ya mwalimu
Mpaka kukamilika kwake inahitajika milioni 15.
15.
Naam.
Mtazamaji wa Khidma TV kupitia location za Kheri, hii ni miongoni mwa location ya Kheri ambayo sisi tumekuletea kwako kupitia kamera hiyo ya Khidma TV. Kinachohitajika hapa kikubwa kabisa ni kama alivyosema Ustadh Abshiri ambaye yeye ndio msimamizi na ni mwalimu mkuu wa Madrasatu Al-Qadiriya Baladul Amini inayopatikana Kibwegere, Kibamba ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Naam.
Ni kwamba madrasa hii hivi sasa watoto wanasoma katika vyumba vile ambavyo ni jengo la mtu ambalo halijakamilika, na inaonekana mwenye jengo ile uhitajio wake muda wowote kuanzia hivi sasa atalihitajia.
Naam. Naam.
Je, wanafunzi wale wabaki mtaani wanatangatanga ama wakasomee chini ya mti wa mwembe? Hapana, haiwezekani. Lakini walillahi alhamdu, kuna mdau ambaye amejitolea eneo lake ambalo ndio hili ambalo tumeweza kusimama ndani chini yake, kama Ustadh Abshiri alivyosema, eneo hili lipo tayari kujengwa madrasa kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu.
Naam.
Ambacho kinahitajika hivi sasa kutoka kwako wewe mdau ni kuhakikisha kwamba unaiwezesha madrasa hii ili iweze kujengwa na watoto wale watoke kule kwenye kile chumba kimoja na waje katika vyumba hivi ambavyo vikikamilika ndio wewe utakuwa unajichumia thawabu. Mwalimu, kwa kumalizia na kisha baadaye tupate neno la wale akina mama ambao umesema wako wanasimamia mambo haya ya kheri ya dini.
Naam. Naam.
Kwa upande wako ungependa kumshawishi nini yule ambaye anatazama mwenye kiasi chochote, kwa sababu hitajio ni milioni 15 kwa ajili ya kujengwa vyumba viwili vya madrasa ambavyo hiyo ni kuanzia A mpaka Z, yani maana yake ni kuanzia alifu mpaka mwisho, yani kuanzia msingi, tofali, lipo, bati, milango na kila kitu.
Naam. Naam. Mpaka mwisho. Naam.
Ungependa kumshawishi kwa namna gani yule ambaye anatizama juu ya masuala ya kheri kama haya?
Alhamdulillah, ni kwamba sote vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika aina tofauti tofauti. Wapo ambao wamejaliwa pesa, wamejaliwa mali, wapo waliojaliwa elimu, wapo waliojaliwa vipaji tofauti tofauti. Kwa hivyo namna ya Mwenyezi Mungu alivyotuweka hivi alikuwa na maana. Maana yake tunatofautiana tofauti tofauti. Kila ambaye ana kipaji fulani, ana uwezo fulani, basi asaidie kwa kiwango chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwa na maana kwamba sisi tumejaliwa elimu japokuwa ni chache, lakini hiyo elimu pia haiwezi kupatikana pasina ya kupatikana mali. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia tumemuona wakati alipokuwa katika hali hiyo, alikuwa ni mhitaji wa vitu ambavyo vilikuwa vikihitajika katika kuiendeleza dini. Alikuwa yeye anaelekeza bana, kuna moja mbili tatu tunahitaji msaada, kisha maswahaba wanafanya. Kwa hivyo ni hivyo hivyo leo tunamhitaji yule ambaye yeye ni mdau wa kheri, anayependa kheri, basi akitangulize kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Mwenyezi Mungu anatuambia chochote ambacho mtaweza kukitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Mungu hakusema kwamba mnamsaidia yeye. Hapana, Mwenyezi Mungu hana haja na hivi vitu tulivyokuwa navyo, bali Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum, chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, basi hicho tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa khaira wa a'zam, hicho ni bora zaidi, ni kheri zaidi na ni malipo makubwa. Kwa hivyo tunamshauri yule ambaye amejaliwa uwezo, basi akimbilie sehemu hizi ndo za kheri, na si kuzipeleka pesa katika pahala ambapo ni pengine isije akafikia wakati basi akawa ni mtu mwenye kujuta, wakati huo amekaribiwa na mauti, akawa sasa anahitaji saa la kuweza kurudishwa duniani, akawa ni mwenye kusema kama alivyosema Mwenyezi Mungu, atakuja kusema mtu huyo, Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba, natamani unicheleweshe japo kimuda kidogo ili nirudi duniani, fa asaddaqa, nipate kutoa sadaka. Hebu angalia kwanza umuhimu wa sadaka ilivyo. Mtu hawezi kuomba wakati ili akaswali. Mungu hakusema ili anaomba wakati ili akaswali, bali anaomba wakati aweze kutoa sadaka. Ni kuonesha umuhimu wa sadaka. Kwa hivyo kila ambaye amejaliwa basi uwezo ni atangulize kitu hicho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakikuta ni chenye malipo yaliyokuwa makubwa.
Pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalia madrasa, vyumba viwili vya madrasa vikaweza kujengwa katika eneo hili, nahisi waumini wa Kibwegele,
Naam. Naam. Naam.
Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, Kibamba, watanufaika kwa namna gani katika eneo hili la Kibwegele?
Naam. Dar es Salaam. Naam. Naam. Tutanufaika kwa vitu vingi, kwa sababu kwanza tutaipata elimu kwa hali iliyokuwa kunjufu, maanake hatutokuwa na dhiki kama tulivyokuwa katika wakati ule. Maanake pale hata saa zingine usimamizi unakuwa ni mgumu, kwa sababu tunakuwa tumebanana, watoto hawasomi katika hali ambayo ni kunjufu, bali watoto wanaweza kujisomea, na watoto ni wengi ambao bado wanazunguka mtaani, wanaweza kupata elimu kwa hali ambayo ni rahisi baada ya kupatikana madarasa haya.
Kwa kumalizia, kabla hatujasikia neno la wala kina mama ambao uliwasema,
Naam. Naam.
nyinyi kama Almadrasatu Alqadiria, kwa sababu eneo hili lina waumini, hawa watoto ambao wanakuja kusoma wana wazazi wao na ni waumini.
Naam. Naam. Naam.
Tunajua kwamba Muislamu asiyeguswa na matatizo ya Muislamu popote pale alipo, na ndio maana hata leo hii ndugu zetu wa Palestina kuna mashekhe wanawaombea dua.
Naam. Ndio.
Hii ni kwa nini? Kila Muislamu pahala popote alipo anaguswa kutokana na Muislamu mwenzake pahala popote alipo.
Naam.
Nyinyi kama waumini, wazazi wa waumini wa maeneo haya ya Kibwegele, ni kwa namna gani wameweza kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha nao wanaungana katika jambo hili?
Naam. Naam. Jambo ambalo tumelikusudia, kwa sababu changamoto hiyo pia bado tunayo, wazazi bado hawajatupa nguvu zilizokuwa kubwa, na inawezekana ndio changamoto kubwa ambayo bado tunayo, lakini walillahi alhamdi, hili jambo ambalo tumelisema tunatarajia kulifanya Jumapili ijayo. Pia tumewaalika wazazi ili waje nao waweze kutuinua na kutupa nguvu katika jambo letu la dini tuliokuwa nalo.
Ambalo kuanzia hapo manake ndio mtajua sasa mna kiasi gani baada ya kuwa umesema itafanyika harambee.
Naam. Naam, itafanyika ndio.
Mashaallah.
Naam.
Basi mimi nikushukuru sana.
Naam.
Mwishoni tutapata dua yako kwa ajili ya eneo hili na wadau pia waweze kulitazama eneo hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuafikisha kwa kila jambo.
Inshallah. Naam.
Kwa hiyo tutapata dua yako. Hivi sasa tunaomba tuonyeshe wala kina mama nao waweze kutoa wito wao kama kina mama wa harakati katika eneo hili. Na mtazamaji wa Khidma TV, bado pembezeni yangu hapa kuna mwalimu wa madrasa Ustadh Abshir. Tumeongea naye mengi sana juu ya eneo hili ambalo tupo, na lengo kubwa kabisa la kamera ya Khidma TV kufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadau mnaiona location hii ya kheri, na nanyi pia muwe ni miongoni mwa wale ambao mtahakikisha kwamba location hii inakamilika kwa 100%, kwani hitajio kubwa zaidi ni madrasa ya vyumba viwili pamoja na ofisi ya mwalimu. Ustadh Abshiri alituambia kuna wakina mama ambao usiku na mchana wanapambana wakibwegele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majambo ya Kiislamu yanaenda mbele. Tutapenda tushikie kwao kama mwalimu alivyoturuhusu mawili matatu, na kisha baadaye na wao watoa wito wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khidma TV tumefika katika eneo hili na uhitajio kama alivyosema mwalimu ambaye pia alisema kuna kina mama ambao wanapambana usiku na mchana kwa ajili ya majambo ya dini yaweze kwenda.
Ndio.
Tumefika katika eneo hili na kilio kikubwa ni madrasa kwa ajili ya sehemu ya kusomea watoto. Nyinyi mkiwa kama wazazi na lakini alikadhalika baadhi yenu ni viongozi katika kulisimamia hili jambo, mna wito gani kwa jamii? Lakini ambaye ataongea ajitambulishe ni nani na ana nafasi gani kwa hii madrasa. Karibu.
Kwa jina naitwa Hidaya Juma, ni mwenyekiti wa madrasa hii Al-Kadiria Baladul Amin. Eneo hili tulilosimama tunahitaji kujenga madrasa ambayo ni vyumba viwili na nyumba ya mwalimu na ofisi ya mwalimu. Madrasa mbili, vyumba viwili na ofisi ya mwalimu.
Changamoto yetu kubwa katika dini ni, umeona mwenyewe, chumba ni kimoja, watoto wamejaa sana.
Naam.
Wakati tunaanza tulianza na watoto wadogo wachache sana, lakini maendeleo yamekuwa ni makubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa katika kufika hapa madarasa hii na kupata elimu kwa watoto wengi sana. Sasa hivi tuna watoto 50 na wengine ni watoro. Kwa tunao wengi kiasi kwamba elimu walionao ni kubwa. Laiti ingekuwa wana nafasi kubwa ya kusomea, wangekuwa na elimu zaidi ya hii walionayo.
Sawa sawa.
Kwa wito, tunahitaji viongozi wa serikali na wale ambao wana uwezo waweze kujitokeza katika kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kina mama kusimama leo hii kuanzisha madrasa, leo hii kafikia hatua hii ya watoto kujaa kiasi kile. Kwa tunaomba sana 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 watushike mkono ili tuweze kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana. Ustadhi hapa ameweza kutuambia kwamba hitajio ni milioni 15 kwa makadirio ya haraka kwamba ili madrasa mawili yaweze kupatikana, na akatuambia kama ustadhi pamoja na nyinyi tayari kuna mpango mnauandaa kwa ajili ya kufanya harambee ambayo itakuwepo hivi karibuni. Kwa nyinyi wazazi na wadau wengine ambao wanapatikana katika eneo hili, mwitikio wa watu kusoma dini ukoje?
Katika eneo letu dini ni changamoto sana, ila tulivyoanza na tulivyofikia, alhamdulillah, mwitikio umekuwa ni mzuri, ni mzuri na ni mkubwa sana.
Sawa.
Kwa tunatarajia kama tukipata madrasa hii, huenda watu watavutiwa sana na kuendelea kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwitikio upo, changamoto pia ipo ya watu kutoipenda dini. Nadhani ni changamoto za madarasa na misikiti ambayo ni michache katika eneo letu hili. Ndio maana tunaomba sana watu wajitokeze kuhakikisha kujenga madarasa kwa wingi katika eneo letu hili la Kibwegele au katika hususan mtaa huu ni mkubwa.
Naam.
Ukitizama katika eneo hili msikiti hatuna, na madarasa pia ndio hii ina nafasi kubwa sana kwa kiasi kwamba madarasa ni moja tu katika eneo letu ambapo kuna waumini wengi sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Khidma TV, kupitia location za Kheri, tuko katika eneo ambalo tuseme jina ndo lipo lakini majengo hayapo. Ni Almadrasatu Alqadiria, Baladul Amini, lakini madrasa yenyewe kwa maana ya majengo hayapo, lakini madrasa ambayo hivi sasa watoto wanasoma kama mwalimu alivyotuonyesha ni ndani ya nyumba ya mtu ambayo yupo katika ujenzi, maanake muda wowote kuanzia hivi sasa inaweza ikahitajika. Kitu ambacho kupitia kamera Khidma TV wadau mbalimbali na sehemu mbalimbali ambayo mpo na mnapatikana kupitia wale ambao mtabahatika kuiona video hii, mfahamu ya kwamba hapa panahitajika kujengwa vyumba viwili vya madrasa pamoja na ofisi ya mwalimu. Kwa kumalizia, mawasiliano ni muhimu sana kwa sababu watu wataweza kuona, lakini kuna ambao hawatoweza kufika huku kama tulivyofika sisi, na sisi tumemrahisishia kumwondolea dhima kwamba haujaona, lakini sisi tumekuonyesha. Ni mawasiliano tungependa tupate sehemu ambayo itatumwa chochote, ama mtu ambaye atahitaji kupiga simu kwa ajili ya kufika kwa ajili ya kukamilisha jambo hili, namba za simu tafadhali.
07 89 177 890.
Nirudie tena,
07 89 177 890.
ambayo hata ikitumwa chochote jina linatokea.
Hidaya Juma Ndeberi. Kwa tunatarajia yoyote yule ambaye anahitaji kuja kushuhudia ukubwa wa elimu inayotolewa na ustazi wetu Abushiri akishirikiana na uongozi wa kina mama ilivyokuwa ni kubwa kiasi kwamba kama watafika kuwezesha haya tuliyoyasema, naamini tutasonga mbele zaidi kielimu, tutakuwa bora zaidi.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Khidma TV, hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada, lakini namba zimeweza kutolewa na eneo tayari umeweza kuliona na sehemu ambayo wanafunzi wanasomea hivi sasa bila shaka unaiona, na eneo ambalo linahitajika kujengwa madrasa tayari unaliona. Kikubwa zaidi ambacho kimebakia kwa wewe mdau ambao unatizama kwa ajili ya kuhakikisha location ya kheri hii inakamilika na kupata vyumba viwili vya madrasa. Ustadhi, tutakuomba utuombee dua na Utoe wito wako wa mwisho, lakini pia uombe dua baraka ya sehemu hili na watu waweze kuiona inshallah. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amen.
Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla.
Amen. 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 Amen.
Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya ma'mana kulli makhif yassir alaina kulla asir fataysir al-asir alayka yasir ya sarikh al-mustasrikhin wa ya ghiyath al-mustaghithin wa ya mufarrij kurab al-makrubin kad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Amen. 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 Amen.